Wakati tulitengana, imechukua muda huyu akiwa na 1 year.
Yes.
Wakati tulipotengana, nikawa nimerudi kwa mikono ya wazazi.
Naam.
Nikakaa nao, nikaona tena maisha ya nyumbani haikuwa inanifurahisha. Kwa vile pia sister yangu mwingine pia alikuwa kwa boma na watoto.
Naam.
Sasa ikabidi nikakuja huku Vihiga 2011.
Yes.
Nikawa ninaishi huko juu karibu na Peter.
Naam.
Nikilea tu hawa watoto nikifanya vibarua. So but ilifika mahali baba yao hakuwa ananisaidia. Ikabidi nimpeleke children's. Wakati nilimpeleka children's, akadecide atakuwa anasaidia watoto nisimpeleke mbele. Sasa hapo alianza kushiriki kusaidia watoto kama school fees, chakula, hivyo wakigonjeka, hivyo. Sasa ikafika 2019. Though hata matanga ilikuwa ikifanyika huko chochote tu walikuwa wananijulisha naenda.
Naam.
Nilikuwa huko kama second wife.
Pale pale Kisii.
Kisii, nilikuwa kama second wife, first wife alikuwa.
Yes. Yes.
So, nikakaa, amekuwa tu akisaidia watoto kufikia 2018 msichana wangu wa pili wakati alifanya class 8 nikamjulisha, akaniambia atang'ang'ana though alikuwa ameanza kukua mgonjwa.
Naam.
Sasa akakuwa anashughulikia mtoto kufikia 2019 mwezi wa pili, mtoto akitaka kujoin form 1 alinitumia school fees. Wakati alinitumia school fees, alinitumia 5000, akaniambia uone tu vile uta economize hiyo pesa, uone mtoto amepata uniform na umuingize shule, mtoto asikae nje. Nikafanya hivyo, nikaingiza mtoto hapa Ikumba.
Naam. Mm.
Hiyo ilikuwa mwezi wa pili, ugonjwa ilimzidi na akaaga mwezi wa tatu 2019.
Naam.
Sasa though, wakati aliaga na ikawa wale kule hawakunipigia simu hata waniambia. Ikawa ameaga na hawakuniambia. So mi hata sikujua. Ikakuwa hivyo hiyo aliaganga mwezi wa tatu tarehe 1. Na mi naye nilikuwa na my brother alikuwa mgonjwa. So kwa ile harakati brother yangu yeye alikufa tarehe 8 hiyo mwezi wa tatu.
Mm.
Na nikamtumia message nikamwambia my brother amepass. Sasa nikangoja reply sikuona.
Mm.
Kumbe nilikuwa natumia mwenye yuko mochari na mimi sijui. So mi nikaassume tu maybe ni mgonjwa sasa hataki kusumbuliwa, nikaassume tu hivyo. Kafika siku yenye tunatoa my brother mochari, na yeye kumbe hiyo siku ndiye anazikwa na tu kuambiwa. Sasa ikabidi jioni tumesafirisha my brother kaka Kitale kuzikwa. Kuna mama mmoja huko jirani ndiye akanipigia simu akaniambia, "Mama Vivian, kwa nini haukuja matanga?" Nikamwambia matanga, matanga gani? Ati kwani hukupigiwa simu? Nikamwambia hapana, mimi hata sijapigiwa kwa simu yoyote. Kwani baba yao watoto alikufa? Akaniambia hata naogopa, unashindwa kukueleza kama hukuambiwa, mimi nashindwa. Nikamwambia nieleze tu. Juu hata mimi my brother amekufa, tumetoa mochari jana, tunazika leo. Akaniambia hapana, baba ya watoto wako alikufa tarehe 1 na anazikwa leo, alizikwa leo tarehe 14. Hata kuambia watoto ilikuwa ngumu.
Naam.
Ikakuwa hivyo. Sasa ndio nikamaliza matanga, watu wa kwetu wakapiga huko simu wakawaambia hawatambui hao watoto.
Mm.
So walizika tu bila sisi kujua, bila nini, tukakaa huku, tukakaa tu huku.
Mm.
Hata kaburi sijawahi wapeleka tangia siku.
Mm.
Juu walifika mahali waliwatenga. Mpaka hata hii kung'ang'ana, nikajaribu kuulizako vitu hata share ya huyu kijana wakakataa mpaka dakika hii. Sasa maisha imekuwa tu ni ya kung'ang'ana huku na huku.
Mm.
Eh,
Na sababu gani ilifanya utoke mahali ulioleka wa kwanza pale Kisii kwa huyo baba akina Barrak?
sasa ilikuwa tulikosana na yeye.
Mm.
Wakati tulikosana na akaniambia niende kwanza ataniita. Juu alitoa mpaka vitu nje.
Mm. Mm.
So before hata past, hata before akuwe mgonjwa, alikuwa amepanga nikipeleka huyu mtoto kutahiri na mimi nikirudi.
Mm.
Hiyo ni kitu yenye alikuwa amesema.
Mm.
So hii ugonjwa na kifo ikaingilia katikati kama sijarudi.
Mm.
Na sasa kule hao walichukulia mimi ndio niliua baba ya, kijana yao. Sasa ndio maana wakatutenga.
Sasa hawataki kuwaona nyumbani.
Eh, hawataki kutuona. Sasa mi nikawauliza, mi niko mbali na yeye, Aje na yeye ndio saa hii msaada ya hao watoto.
Na hivyo baada ya kuja huku, uliishi, umesema ulikuja 2011. Ukatafuta nyumba ama ulienda nyumbani kwanza?
Nilienda nyumbani kwanza.
Ndio ukaja huku. Sasa sababu gani ilifanya tena utoke nyumbani uje Vihiga?
Chenye ilifanya nitoke nyumbani, tulikuwa na sister yangu, hatukuwa tunaelewana kwa boma juu pia yeye alikuwa na watoto. Sasa kila mara ilikuwa kugombana, nikaambia mum, sasa hapa sioni kama amani itakuwa. Ni heri mmoja asonge, mwingine abaki nyumbani. Ndio mimi nikadecide kuja huku.
Sasa ukaja hapa na kina Barrak, kuna wengine?
Na niko na wengine wadogo sasa wenye wanafuata Barrak.
Okay. Maisha ya kina Barrak ikoaje? Sana sana huyo Barrak, maisha yake ikoaje?
Maisha ni ngumu, nikipata ndio wanini watumie, na kama hakuna pia ni hivyo tu.
Kama kuna ni hivyo. Akona miaka mingapi?
Sahii ako na 15.
Akona 15 years. Anaishi kwa nyumba. Ulimrentishia?
Hiyo nyumba nimekuwa nikiishi na hao wote. Hata huyu msichana wangu mwenye alifanya form 4, mwenye alienda kutafuta kibarua. Nimekuwa nikiishi na hao. Nilirent tu tukae na hao. Sometimes niko hapa, sometimes niko mbali.
Na sometimes uko hapa, sometimes uko mahali umetoka sahi. Kwa nini hivyo? Kwa nini unakaa huku unakaa pale?
Sasa chenye inafanya nakaa huku,
Sorry, yeah?
baada ya baba ya hawa kuaga, nilipatana na mtu, siwezi kuficha. Nilipatana na mtu, nikafikiria ni mtu mwenye atanisaidia kulea hawa wakina Barrak. Kwao huko ni huko mbali. Na nimepata na yeye watoto watatu. But sasa hata huko penye niko, pia yeye naye alianza kunionyesha kuwa hawezi lea hao watoto. So hata huko nikiwa, niko tu kwa sababu hao watoto wadogo, but plan yangu ilikuwa hata nitoke huko juu. Mambo ni mengi.
Barrak huwa analala njaa. Mtoto ako na ulcers. Unajua hiyo mama? Umechukua jukumu gani? Nyumba ambayo mtoto anaishi iko karibu na barabara, watu wengi wanapita. Dirisha uliona kuna zingine zilitoka ikinyesha, kuna hiyo baridi, mattress hakuna hapo, taa hakuna hapo, mtoto ni wa class 8. Uko na kijana mwingine mvulana mkubwa? Ni yeye tu. Kwa nini hivi?
Yenyewe hapo ni makosa. Hapo pia mimi huwa najilaumu sometimes.
Sababu Barrak aliniambia kuna siku amewahi enda kufanya mjengo.
Wakati alienda kuona my sister Kisumu.
Anaenda kufanya mjengo na kuna less than 15 years. Alikusaidia kuuza zile, ni kawaida, watu wanasaidia wazazi, watoto wanasaidia wazazi, lakini ikifika kiwango mtoto ana ulcers, anaenda shuleni kusoma, amelala njaa, kurudi kwa nyumba usiku hakuna taa, alafu landlord anataka kumtoa kwa nyumba, amempea mpaka tarehe 18. Alikwambia?
Aliniambia nilimpeako 1000 akakuja nayo. So nilikuwa nimeongea na nilitumia huyo landlord message juu simu yangu sina simu vizuri. Nilimtumia tu message nikamwambia by the end of this week nitakuwa nimetafuta hapo 1,000 nimtumie. Ndio nijue nimemaliza deni ya Januari na Februari, anidai hii mwezi.
Notice mpaka tarehe 20. Leo ni tarehe ngapi?
Leo ni kitu 13.
13th. Imebaki siku 6. Alafu landlord alisema sijui atatoa kila kitu nje. Pale mahali huko huyo baba hamtaki, aliniambia. Hapa landlord hataki kumuona kwa nyumba yake. Shule anatolewa hana vitu. Mama, huyu mtoto ataenda wapi? Ukiona yeye ataenda wapi?
Hapana.
Watoto wengi wanajinyonga sababu ya hizi shida kidogo kidogo.
Wengi wanapotea pale, wanakuwa street children, alafu wanapotea. Mahali huko umesema maisha pia sio rahisi. Mbona usikae tu mahali unalea watoto, sababu hawa ndio nguvu yako. Bila hao unaweza ishi popote, lakini wakishakuwa ni hao ndo wanakuambia, "Mama, sasa ishi hapa utulinde." Huwezi walea ukiwa kando na mahali kando na nyumbani hapo. Sasa kila mtoto akuwe free mahali anaweza ongea na mama.
Hiyo ndio plani yenye nimekuwa nayo. Nilikuwa nataka hao wadogo wafunge ndio nitoke nao huko. Ndio wamejoin tu grade 1 juzi. Sasa hiyo ndio plan yenye nilikuwa nayo. Nitoke huko. Hata kama nikuja nikae nao mahali pamoja, niweke akili yangu pamoja, kama hata ni kutafuta biashara kidogo nifanye. Juu kwa saa hii napikanga chapati na uji natembeza.
Kwa siku unaunda pesa ngapi?
Ni kitu tu nanunuanga tu unga ya uji ya 90, maybe na unga mfuko moja ya 200. Nanunuanga tu kila siku, si ati niko na stock. Ndio nilianza tu juzi, ndio nikapatako hiyo 1000, nikapea mtoto aletee huyo mama. Tena ndio nilikuwa natafuta hii wiki, tena nipate nimpe.
Huwezi fanya hiyo ukiwa kwako?
Hiyo sasa ndio ninataka nifanye nikiwa kwangu.
Hakuna birth certificate?
Birth certificates zile babao alibakingi nazo, but wakati huyu msichana wangu alikuwa akitaka kujoin form 1, alinitumianga photocopy ndio niko nazo. Juu wakati baba yao alikufa, kuna wakati nimewahi ulizia hizo birth, nikaambiwa zilichomwa. But niko tu na maphotocopy.
Baba ya watoto wako alichoma?
Sio yeye, mwenzangu ndiye alichoma. Baada ya kuzika baba yao.
Alichoma vitu vya mtoto?
Birth certificates za watoto wote.
Shida ni watoto, shida ni nini? Ama
Sikuelewa kwa nini alifanya hivyo. Sikuelewa.
Na uko na photocopy ya birth yake?
Photocopy pia.
It's okay. Naomba nifanyie kitu kimoja. Hiyo imepita. Hatuwezi ongea sana.
Sana hiyo.
Tuanze leo na tusonge mbele. Naomba nifanyie kitu kimoja. Enda shuleni. Ikiwezekana uende tu saa hii. Walimu wakuandikie. Na nilikuwa nani, mister? Wamfanyie transfer.
Yes, ni transfer inafaa afanyiwe. But sasa hiyo ni hadi kesho asubuhi.
Have you informed them?
Yeah, I've asked.
So kindly, kesho asubuhi enda wafanyie hiyo transfer. Umpe, hata ulete hiyo birth certificate ya mtoto na mengine itasonga. Na ikiwezekana, for the sake of your children, sababu vile hao wako na shida, hata hao wadogo bado watakuwa tu na shida. Eh? Huwezi ngoja mpaka ile siku. Kuna dalili ukishaona, unajipanga.
Unajipanga.
Na wewe ukikubali, mimi nitaongea na rafiki yangu, tulipe ile nyumba kwa muda fulani, alafu uanze kazi yako hapo walinde, sababu hata Barrak akienda shule bado atahitaji support ya mama. Hiyo pesa kidogo ya pocket money, hiyo kidogo kidogo, atahitaji support ya mama, si ndio?
Ndio.
So nifanyie hiyo tu, ama nimeongea vibaya?
Ah, hujaongea vibaya.
Uko na swali?
Hapana.
Tu nisaidie, tusaidie Barrak, eh? Yes.